Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Kuna usemi usemao kwamba apataye ndoa amepata kitu chema. Tumekuwa tukisikia hivyo, lakini kwa dunia ya leo imekuwa kama kuna utofauti kidogo. Ndoa imekuwa ni sehemu ambayo imebeba maumivu, manyanyaso na nyingine hadi kifo kabisa. Ndiyo dunia tuliyopo. Lakini leo kuna Business Battle, nilitaka nikuulize kitu kimoja. Mahusiano ambayo uko nayo au ndoa ambayo uko nayo ina mchango gani kwenye hatua zako za kimaendeleo, au imetumika kukudidimiza na kukurudisha nyuma? Nataka uniambie hapo. Lakini kufuatia kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kufuatia picha ambazo ameziposti Diamondplatnum akionekana kama akiwa anafunga ndoa kama unavyoziona hapo, akiwa na shehe mkuu. Lakini pia kuna mwanamke ambaye ni mwembamba, hajaonesha sura yake vizuri, lakini ni wazi kwamba anaweza akawa ni Zuchu. Wewe hizi picha unazichukuliaje? Unadhani ni ndoa ya sasa hivi au hii ndoa ilishawahi kufanyika kipindi cha nyuma na sasa mambo yamekuwa magumu, wameamua kuanza kuziposti picha ili kuwaonesha watu kwamba Diamond alishawahi kufunga ndoa lakini mambo yamemzidia na vitu vingine kama hivyo, ndio maana ameamua kuzibwaga, au zinaashiria kitu gani? Lakini tukirudi kwenye masuala mazima ya biashara, kumekuwa kuna kauli nyingi ambazo huwa zinatoka kwa baadhi ya watu kwamba wasanii wengi wamekuwa wakijiingiza tu kwenye ndoa huwa wanapotea. Lakini hiyo imekuwa tofauti sana kwa Billnass pamoja na Nandy. Licha ya kuwa walifunga ndoa, lakini wanaendelea kufanya muziki wao kama kawaida na wanaendelea kufanya vizuri kama kawaida. Hatuoni kama kuna mabadiliko yoyote ya kuonesha kwamba Billnass ameshuka kimuziki au Nandy ameshuka kimuziki. Wanaendelea kupanda kama kawaida. So, na kwa upande wa Diamondplatnum, kama ni kweli amefunga ndoa na Zuchu, unadhani wataendelea kufanya vizuri kama wanavyofanya sasa hivi au wataporomoka? Mtazamo wako uko vipi? Ila ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa kwa dunia ya leo ilivyochangamka, ndoa ni balaa. Naweza kusema hivyo. Sijajua wewe mdau wangu unaitafakari vipi ndoa, lakini kiuhalisia ndoa sio kitu cha mchezo na zinahitaji maombi makubwa sana ili kuweza kuwa stable. Vinginevyo ni hatari. Ni sehemu ya machinjio, ni sehemu ya maumivu, ni sehemu ambayo imebeba vita na kila aina ya uchafu. Hizo ndio ndoa za sasa hivi. Sijajua wewe unaniambiaje kuhusiana na vitu ambavyo nimekuuliza. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Bana, mimi naitwa Mr. Demi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Lakini kwa wale wanaohitaji mabati ya Dekra, mabati yenye sifa nyingi sana na ubora ambao haujajificha, tunayo. Karibuni sana tuwahudumie. Piga namba hizo hapo zinazopita kwenye tangazo. Wote mnakaribishwa.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.